Habari gani mwanafamilia wa Together Online, tumekutana na zote ambazo tunaona kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja. Sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye anaonekana sana anavimbika na nyimbo za MARIOO, lakini sasa watu nakwambia kwamba wameenda mbali, wanafikiria kwamba huenda Kajala Masanja pamoja na huyu dancer wa MARIOO wakawa kuna kitu ambacho wanakitafuta, kwa sababu mara nyingi sana sasa hivi ameonekana mwanadada Kajala Masanja akicheza nyimbo za MARIOO pamoja na huyu dancer wa kwake MARIOO. So wanahofia huenda dada yetu akaanza kuzagamuliwa na huyu dancer wa kwake MARIOO. Wanasema kwamba mama anapenda dogodogo, hataki kuzidiwa na Paula. Baada ya kumwona Paula yupo na MARIOO, basi naye anataka ajiweke kwa huyu dancer wa kwake MARIOO. Huenda watu wameona mbali, watu wameona ni ukweli au namna gani vipi, mimi sitaki kujua, ila ni maneno ya watu, ni maneno ya watu. Wanamsifia of course kwamba ni mwanamke ambaye ni mzuri, shape yupo nalo, kalio kama lote, pia ana umbo zuri. Ndio maana Konde Boy alisema kama unamjua naomba umtaje. Ana kasura ka upole, miaka nenda rudi hazeeki, na tatu ni mchole, ila ndo hivyo hapendeki. Maneno mazuri kwelikweli kutoka kwa Konde Boy. Kipindi hicho bado amezama penzini, lakini sasa hivi ashaanza kumuona kama vile takataka tu, anamuona kama vile huyu namna gani, vipi huyu hana chochote cha kunisaidia mimi, umeona. Kwa hiyo kipindi hicho Harmonize anaandika makala kama hizo kwenda kwa Kajala Masanja, alikuwa anamaanisha ni jinsi gani anampenda, ni jinsi gani anatamani kuwa naye muda wote, lakini this time tayari ameshamfutilia mbali, wala hana muda naye kabisa, hana muda naye tena. Sasa kuna hiyo video ambayo Kajala Masanja akiwa anacheza na watu wasema kwamba huenda dancer wa MARIOO akaanza kumzagamua muda si mrefu. Tuiangalie kwanza hiyo video afu tuone pia watu wanasema nini kwenye comments baada ya hiyo video kuwa imepostiwa. Kama kuangalia huyu hapa kaja akisema kwamba ila Kajala jamani, ila Kajala ni chombo jamani, tuacheni masiara. Kajala ni mtu jamani, ni mtu na nusu. Akasema kwamba huyu dada mkubwa sana, huyu dada ni mkubwa sana. Akasema kwamba kwa nini unasema hivyo? Ni mkubwa, yes of course. Wasema suni, unaona huyu dancer wa MARIOO ataenda kumzagamua muda sio mrefu. Wasema yupo bize na kazi za mkwe wake. MARIOO asipokuwa msanii mwenye hela basi kuna kitu. Wasema kalio kama kalio, mwanamke yuko vizuri sana. Au nyewe mnamuonaje jamani? Ana nyama za kutosha, mwili umetaradadi kwelikweli. Wasema ndio mtu ila limetumika sana. Ni mtu of course, ila ametumika sana mpaka basi. Yaani mwili wake umetumika, umetumika tena. Mwanamke huyu siwezi kusema kwamba anafaa kwa matumizi ya binadamu kwa sasa, maana ametumiwa na vijana wengi hadi sio poa. Wasema sasa hiyo sketi au mtandio, wasichana nisaidieni jamani. Wasema sketi kakaangu za kutega wa baba mjini. Hiyo ni sketi, kazi yake ni kutega mababa wa mjini. Yaani hapo mwanamume ukiangalia tu lazima akili isimame, uanze kumwaza Kajala Masanja jinsi ya kumpata. Anyway, sasa acha tuendelee kuenjoy tuone mambo yanaendaje. Wasema kwamba du, huyu ndo mama mkwe sasa, yani ukija ukweni njoo shisha na bongo don, okay? Kwamba hapa huyu ndo mama mkwe sasa. Ukienda ukweni uende na shisha pamoja na bongo don, kinywaji hiki. Wasema kwamba kakomaa kishenzi, wasema shangazi hilo jamani, tumbo kubwa, akae atulie jamani. Hii mbona ni aibu kubwa sana. Kwa sababu huyu jamani hana hata haya, yani mimi mpaka moyo wangu unaniuma, yani anayofanya ni aibu sana. Wasema kwamba my brother I say, huyu mwanamke mbona ni hatari tu. Wasema hizo dharau sasa, kama yeye ni mtu sisi ni vibwengo au?
Wasema kwamba bongo sihami kwa kweli. Kajala na huyu dancer inaonekana kuna kitu, watafika mbali. Tuendelee kusubiria tuone wana lengo gani hasa wawili hawa. Je, wanataka kuzagamwana au namna gani vipi? Tuendelee kusubiri tuone nini hatima ya hawa watu wawili. Wasema sio mtu tu ila ni container, yani mwanamke ni hatari, ni kiboko. Bila makeup ni wa pink. Wasema kwamba punyeto zitakuua. Okay, wasema kwamba sasa huo mtandio bado tu haujachafuka, ni wiki sasa. Wasema Marioo asije akatamani mama mkwe, akamzagamua tena kama alivyofanya Konde Boy kwa mtamani mama, lakini pia akatembea na mtoto. Wasema kwamba kutokana na kufanya mazoezi sana amekuwa na miguu ya kiume, miguu imekaza kama mwanaume. Apunguze mazoezi, mshaulini ambao mpo karibu naye. Wasema kwamba tatizo bado anajiona ni kijana, ila umri wake umeshakwenda, akubali tu kwamba tayari hayupo tena kwenye nafasi za mabinti wadogo. Aache kujichetua. Wasema kwamba mbona wanafumaliana watoto, lakini jamani huyu dada anawafulamia. Wasema kwamba huyu dancer anakuelekea ni kwenda kumzagamua. Yaani ukiwa na huyu mwanamke una date naye, upo naye kitandani, basi unajikuta mpaka una nanilii mpaka na ubongo kabisa. Okay, za ndani Kajala analuka na Chino, dancer wa Marioo. Wasema bongo kuna vituko ikifika hapa, yani mama mkwe anaonyesha ni jinsi gani ambavyo akili yake haiko sawa. Huyu ningekuwa star basi angekuwa ameshakuwa pisi yangu kitambo sana, ila kwa sababu sina ustar huo, acha niendelee kuwa mtazamaji. Lakini mimi ningekuwa ni star na ningekuwa na pesa hata kidogo, Kajala Masanja angekuwa tayari ni pisi yangu. Mimi nisingekubali kumwacha kirahisi hivi, angekuwa ni pisi ya kwangu kabisa. Huyu anakuambia pesa tu ndio inamfanya ashindwe kumpata Kajala, lakini kama angekuwa na pesa basi Kajala angekuwa ni pisi yake. Anakuambia hivyo huyu mwamba. Wasi kwamba huyu naye atupumzishe basi. Da, yani kila siku ni manyimbo ya Marioo, kwamba wanaume wengine au wasanii wengine hawaoni wanaoimba vizuri kuliko hata huyo Marioo wake. Kila siku ni Marioo, kila siku ni Marioo. Badilisha sana wasanii wengine, tumeshamchoka Marioo mbe dada. Wasi kwamba dawe mwanamke ni mzuri lakini umri wake umekwenda, akubali kuzeeka jamani. Wasema tovu lina masusu ufa nyufa, kaa choo cha shule msingi, choo cha kwamba kitovu chake kina nyufa, kina mstari stari kama sijui nini ya shule msingi, choo cha shule msingi. Okay. Wasi kwamba bibi huyu jamani hata hana haya, maskini wa Mungu. Ameshazeeka lakini hana hata aibu, anaendelea kuonyesha ujinga ujinga wake kila kukicha. Kila kukicha mambo yake ni yale yale, habadiliki. Utoto ni mwingi sana jamani. Abadilike, akue na yeye, akue aache utoto. Abadilike, aache utoto. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata habari zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye tokea makengele, unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa turn on notification kila tunapopostia, basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kila siku kila wakati kujipatia taarifa zetu ambazo sisi tunapita nazo. Mimi naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me kwa updates na taarifa nyingi zaidi. Usisahau kulike na comments ili kuendelea kuenjoy nasi.